Karibuni jamani.
Asante sana.
Hizi tuanze kwanza, hizi hela zipo, si ndio?
Hela zipo,
Ehe, hilo ndo swali la kwanza. Hela zipo hazipo?
hela zipo,
Bilioni 200.
zipo,
Si ndio maana mmeambiwa mwende mkachukue mikopo.
Hapo sasa shughuli inaanzia hapo. King.
hela zipo, na ndio maana umeona dalili za matangazo yanatolewa. Kwa hiyo hela zipo.
Sasa mbona kama
Sababu tukianza mjadala kwenye fedha ambazo hazipo
lazima tupate uhakika wa mwisho.
Pesa zipo.
Sawa, sasa mbona mambo yanakuwa yani hayafanyiki wazi wazi?
Pesa zipo, ndio maana umesikia huku unaambiwa pesa zimetoka za vijana. Wizara ya Vijana pia na yenyewe imetoa tamko kwamba watu waende wakaanza kuchukua mikopo. Lakini nadhani issue ambayo ilikuwa inalalamikiwa zaidi na vijana, kwanza ni uwazi wa namna ya upatikanaji wa hiyo mikopo. Kwanza tuanzie hapo. Kwa nini swala la uwazi kwenye hii mikopo limekuwa ni jambo ambalo linalalamikiwa sana sana sana?
Bwana ule uliotuthibitishia hela mtonyo upo. Mbona hauko wazi mchakato wa mtonyo?
Ni mchakato uko, mimi jinsi nilivyoona, kwa sababu nimekuwa mdau wa kuwepo katika maeneo ya kukaa na vijana na nimeweza kufanya kazi ya vijana tofauti tofauti na nimeshafanya kwenye makongamano. Labda nataka niwatoe hofu vijana wenzangu kwamba tumepata bahati ya kuwa na Wizara ya Maendeleo ya Vijana, ambapo bahati hii tumetumia muda mwingi kuiomba wizara hii toka mwaka 2024 ambapo sera ya taifa ilivyozinduliwa pale Dodoma. Moja ya mapendekezo, kwa sababu mimi nilipata bahati ya kuwa mratibu wa, nilipewa kibali maalum kwenye, kuna kamati ya vijana wazalendo, ofisi ya waziri mkuu ilinipa kibali maalum kufanya makongamano takriban mikoa 10.
Okay.
Kuna vitu nilikaa na vijana, na moja ya mapendekezo, kwanza tunashukuru kupata hiyo wizara ya vijana. Sasa na mapendekezo mawili, wizara ya vijana imepatikana, lakini bajeti ilikuwa haina. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais akaitengea bajeti ya haraka kutoa takribani bilioni 200 ili ziweze kusaidia vijana.
200.
Nadhani unakumbuka kama 2024 baadhi ya mikopo ya halmashauri ilipigwa stop kwamba kutokana na changamoto za watu walivyokuwa wanakopa na wanashindwa kurudisha. Nini maana yangu nasema pesa zipo na uwazi upo? Dalili tunaziona, ambapo umeona toka pesa zilipotangazwa Mheshimiwa Joel Nanauka, japo kuna maneno mengi ambayo mengine yanaweza ni sehemu ya changamoto za kazi, lakini ni sehemu ya tunasema nini, ya kujifunza. Lazima fedha yoyote inapotaka kutolewa lazima kuwe na vigezo. Nadhani umeona, na wizara imeweka vigezo ambapo vigezo vyake vimeweka kwa watu ambao wenye kuhitaji. Kuna vitu ambavyo tunashindwa kuelewa, vijana wenzangu, labda nataka hii kidogo tuelewane, tutoleane ufafanuzi. Pesa hizi zilivyoanza asili yake za vijana zilianza mwaka 1983 ambapo ndo mfuko wa rais wa kujitegemea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoanza kuanzisha mfuko. Lengo la mfuko kuwasaidia vijana katika shughuli za kilimo, katika shughuli za uvuvi, katika shughuli za maendeleo za biashara. Lakini 92 alipokuja Mwinyi, Wizara ya Vijana, kwa sababu wizara hii za vijana kazi, Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Ulemavu ilianza 92 baada ya mfumo wa kuanza kuanzishwa mfumo wa vyama vingi. Ndipo Mwalimu hayati Mwinyi 93 ndo akaanzisha sasa mfuko wa maendeleo ya vijana, ndipo kaanzishwa 93 kwenda 94 ya bajeti yake. Lengo kuwasaidia vijana. Da unapokea wadau mbalimbali kuingiza pesa na kuwasaidia vijana. Ilipofika mwaka huu Mheshimiwa Rais kutoa pesa bilioni 200, na kuna changamoto watu wengi wanashindwa kuzielewa. Lazima mimi nimekuwa, kwa sababu nimeifuatilia sera. Sisi vijana tuna sera yetu inaitwa Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana, ambapo hiyo sera toleo lake lilianza 96 na 2007 ikafanywa maboresho na 2024 ikafanywa tena maboresho. Katika ile sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana inasema haijafungamana kwamba wizara ya vijana kufanya kazi na wizara nyingine, kwamba wizara zote hizi za kisekta lazima zifanye naye nini kazi. Kwa hiyo hoja ilipokuja, kuna hoja nyingine ambazo nimezisikia kwamba au nimeziona kwa vijana kwamba labda uwazi, kwa nini pesa zimepelekwa katika wizara nyingine. Sijui tunaelewana hapo eh?
Katika hii sera ya vijana, sera ya taifa ya maendeleo ya vijana inasema kwa itafanya kazi na wizara zote ikiwa inaona kuwa kwamba ina wajibu wa kufanya nazo kazi. Na zimeainisha, ukisoma sera kabisa ukurasa 24, wizara zote za uvuvi, kilimo zikiwa zina wajibu wa kufanya nazo kazi. Kwa hiyo kupeleka kule, kwa sababu kule napo kuna vijana wanahitaji zile shughuli za kufanyaje, za kufanya hizo kazi. Nini maana yangu nazungumza? Tunachotakiwa sasa hivi kukidai vijana, ambapo katika ili tangazo ambalo lilitolewa, moja, tunakiri kabisa vigezo vimeletwa. Huenda kuna vigezo vingine vinahitaji labda kutolewa maoni na kufanyiwa maboresho, ambapo mimi nitamani vijana, kwa mfano kwenye kigezo cha NIDA kingepewa specific kuongezewa, labda mfano kingesema labda kuwe na mwingine anaweza kaa na leseni ya nini ya udereva, au mwingine akaa na
Hasa ukiwa na leseni unaweza ukawa sio Mtanzania na ukawa na leseni.
ndani leseni ili wewe upate leseni ya ndani lazima uwe Mtanzania au labda pasipoti ya Tanzania ili kutoa wigo, kwa sababu kuna wengine miaka 18 mpaka 35, mwingine anaweza kawa ana NIDA lakini ana pasipoti, kikawa ni kigezo ambacho kinaweza kikawa nacho kikaongezewa. Lakini swala la mchakato ulivyoanza, kwa sababu ni wizara mpya, wizara ambayo inahitaji kufanyiwa tathmini, haihitaji haraka. Sijui tunaelewana eh?
Yeah.
Hatuhitaji kwenda spidi, kwa hiyo tunahitaji kuifanyia tathmini, tuone, tujaribu, tuangalie. Kwa hiyo kwa pesa mimi nasema zipo kwa mujibu wa wizara wenyewe walivyosema, na pesa zipo sasa, na mchakato wa mitangaza nini tangazo. Kwa hiyo vijana wanatakiwa waombe ili tuone ni namna gani hizo pesa zinaweza kutolewa.
Labda kwako Mambo sasa, nyinyi ni vijana, tuliona vijana wa upinzani wengi mlikuwa mkilalamikia swala la uwazi, mchakato na vitu vingine kama hivyo.
Sahihi.
Jambo limeletwa mezani, mchakato ulisimama kidogo kwa ajili ya kuweka marekebisho. Tunapozungumzia uwazi sasa hivi, tunapoelekea katika huu mchakato wa sasa, nyinyi kama vijana ambao mmekuwa mkilia kwenye majukwaa mara nyingi, mnaona ile swala la uwazi limefanyiwa kazi?
Kwanza binafsi ningependa kuweka wazi, vijana wengi hawajui jana sisi hizi bilioni 200 zimetokea wapi. Bilioni 200 ni fedha ambazo aliziahidi Mheshimiwa Rais wakati anafanya kampeni zake kwamba atatoa bilioni 200 kwa vijana ndani ya siku 100. Na kweli waziri mkuu alikabidhi hundi kwa Mheshimiwa Waziri wa Vijana ya bilioni 200. Hiyo ni ishara ya kwanza kwamba fedha hizo zipo, kwa sababu sidhani kama tutakuwa na serikali ambayo inaweza kufanya blunder kukabidhi hundi bila fedha kuwepo.
Zipo.
Kama tumefikia huko, basi tuna serikali ya ajabu kwa kutokea.
Hela zipo.
Hela zipo. Kwa mantiki hiyo, waziri mkuu alikabidhi hundi kwa waziri wa vijana. Waziri wa vijana baada ya hapo akaanza kutuambia kwamba fedha hizo zimeelekezwa kwenye baadhi ya wizara ambazo ni wizara za kisekta. Kilimo, biashara, viwanda, madini na zinginezo. Concern yetu sisi kubwa ilikuwa ni kwamba Mheshimiwa Rais anafahamu au anajua kwamba kuna wizara hizo za kisekta, na hii fedha haikuwa sehemu ya bajeti ya serikali kuu ya mwaka wa fedha 25/26, haikuwa sehemu ya bajeti. Ni fedha ambayo rais yeye anajua ameitafutia wapi. Kwa nafasi ya rais hatuwezi kuhoji fedha imetoka wapi, kwa sababu ana namna nyingi ya kuweza kupata fedha nyingi zaidi ya hizo hapo. Pesa imekuja, wanaanza kureallocate kwamba fedha hii itaenda kwenye baadhi ya maeneo ya kisekta. Tukawa tunauliza, tunataka tujue ni shilingi ngapi imeenda wizara gani na wizara ya vijana imebaki shilingi ngapi, kwa sababu pia essence ya hiyo fedha kukabidhiwa wizara ya vijana ni kwamba wanahitaji kuona matokeo ya moja kwa moja kwa vijana, kwa sababu wizara ya madini tayari ina budget, wizara hiyo ya kilimo ina budget, wizara zina budget tayari. Hiyo fedha imekuja wizara ya vijana iende ikalete matokeo ya moja kwa moja kwa vijana, ndio essence ya rais. Sasa pengine wao wanaweza wakawa hawajaelewa maana yake nini, au hawajui ile fedha ile.
Lakini Mambo, sawa, tuna wizara maalum kabisa ambayo yenyewe ni specific kwa ajili ya vijana, lakini hawa vijana shughuli zao zinategemea wizara nyingine.
Yes. Yes. Sahihi.
Nitakutolea mfano. Kuna kijana ambaye anataka kufanya biashara ya kusafirisha mazao labda kutoka Tanzania kwenda Kenya ama kwenda nchi za magharibi huko. Yeye atakuwa specific na base zaidi kwenye kilimo. Kwa hiyo kama ile pesa katika ile bilioni 200 wakasema bwana, nyinyi Wizara ya Kilimo, katika hii pesa tutafute vijana ambao wanafanya hivi waombe kwenye sekta ya kilimo.
Sahihi.
Nadhani ndio maana yake, ndio mantiki hiyo.
Mimi sipingi kuhusu hilo, sipingi kuhusu hilo.
Lakini pia mfano kuna hawa wa vijana wajasiriamali wadogo wana viwanda vidogo vidogo, wale watakuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara kulingana na namna wanavyofanya kazi.
Hoja ya msingi ni nini? Vijana wanacholalamikia ni kwamba Wizara hizi zimekuwepo kwa muda mrefu.
Aha.
Wizara hizi zina bajeti kila mwaka. Hazipeleki, hazitoi matokeo ya moja kwa moja kwa vijana. Yaani vijana wale mzunguko wa kupata fedha inayotokana na wizara husika ni mkubwa, na ndio essence ya hizi fedha bilioni 200 kupelekwa Wizara ya Maendeleo ya Vijana, walau vijana waende wakakopesheke, kwa sababu zile wizara za madini, kibiashara, kilimo zina bajeti zake.
Ah.
Ndio maana fedha hii sio sehemu ya bajeti. Hii bilioni 200 haikuwa approved bungeni, ni pesa ambayo rais anajua yeye ameitoa wapi. Tuondoke huko kwanza, tuje kwenye hoja ya msingi kwamba umezungumzia habari ya uwazi. Tuliadvocate tuweze kupata taarifa kwamba je, hizi fedha ni shilingi ngapi imeenda wapi, hatujaambiwa. Baada ya hapo tukaomba kuhusu mwongozo, vigezo na masharti. Ndio leo, I mean, unaona tarehe 19 wizara imekuja na mwongozo wa utoaji wa fedha. Lakini sisi vijana toka tarehe 3 mwezi wa 3 nilikuwa naongea na vyombo vya habari nikawaambia tumetoa mambo yetu 6 ambayo tunapendekeza kwa wizara waweze kuifanyia kazi immediately. Na mojawapo tulielekeza kwamba tunaomba wizara iweze kurudisha zile fedha haraka iwezekanavyo kwanza wizarani, alafu tuje tukae tutengeneze criteria za watu wanapata vipi mikopo hiyo. Okay, fine. Wametoa vigezo juzi tarehe 19. Vigezo ukiviangalia vina changamoto nyingi. Mheshimiwa Waziri ameelezea vigezo, NIDA, sijui wewe umesajili jina lako, mambo, lakini ukiangalia vigezo vina changamoto kibao. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya vijana ambao wanashindwa kunufaika na hizo fedha. Leo unasema fedha ile pale umeweka kigezo kwamba deadline ya mwisho wa maombi ni tarehe 1 mwezi wa 4. Fedha ipo tayari. Watu ni wanakopa na wanakuwa wanarudisha. Ukiweka deadline maana yake ni kwamba fedha hiyo labda itakuwa imeshaisha maana yake. Kama haijaisha unafanyaje? Wakati kuna claim huko nyuma kwenye zile fedha za halmashauri ya asilimia 10 tu, watu walikuwa wanashindwa kukopa, zinarudi wizarani, zinarudi serikalini kwa sababu watu wameshindwa kukopa. Ukiweka deadline maana yake unafunga watu. Wakati sisi hizi 200 kwa maelezo ya waziri mkuu wakati akabidhi hundi ni kwamba hizi fedha inabidi zizunguke ndani ya miaka 5, yani mpaka 2030 zilete matokeo kwenye ground, tuone vijana ambao wameshanufaika ni wangapi.
Mambo umezungumzia vigezo na masharti hapo. Tunafahamu kwamba tunatengeneza vijana hapa. Kama tutalalamikia vitu kama NIDA, vitambulisho sijui vya taifa, kusajili, tutakuwa vijana wa aina gani sisi?
Kusajili sijui jina la biashara,
Kama tutafanyaje vitu, yani tutaendelea vipi kama tunalalamikia process kama ya kujisajili, ambao ni kwa faida yako wewe.
kusajili jina ambalo ni ndani ya siku tu,
Mi najua hata ukisema unichukue huo mkopo nikanunue bodaboda, siwezi kununua bodaboda kama sina leseni.
Sahihi.
Hizo ni props za sisi vijana wenyewe kuwa navyo. Vivyo hivyo hata benki hatuwezi kupata msaada kama hatuna hivyo. Huwezi kusafiri kama hauna vitu kama hivyo.
Sahihi. Issue sio NIDA, issue sio NIDA. NIDA ni issue ambayo ni
Tuambie wewe, vijana wanalalamikia nini hasa?
tunachokizungumza hapa ni changamoto ambazo zimepatikana kwenye mwongozo uliotoka wa wizarani.
Zipi hizo?
Moja, nimezungumzia issue ya deadline. Lakini pia mbili, nimezungumzia issue vijana hawajui ni shilingi ngapi ipo wizarani.
Okay.
Lakini pia tatu,
milioni 200,
milioni 200.
bilioni.
Bilioni 200.
Rudi kwenye maelezo ya waziri kwamba kabla hajatoa mwongozo kwamba kuna fedha zimeshakuwa reallocated zimeenda kwenye maeneo ya kisekta.
Najua Pumzi anataka kujibu, lakini kwa maelezo yake awali kama nilimuelewa uzuri yuko hapa. Alisema vijana tumegawanyika kwa makundi, hatuwezi kukaa wote sehemu moja.
Mimi.
Kuna vijana wako sekta ya kilimo, hata Makrina ameeleza hivyo.
Sahihi.
Kuna vijana wako sekta ya uvuvi, kuna vijana wako sekta ya uchimbaji. Hizo sasa, kwa nini wote watoke huko walundikane kwenye wizara moja wakati kuna namna ya wao kuweza kufikiwa na zile pesa kama zitapelekwa huko?
Ndio uwazi ambao tunahitaji sisi, uwazi ambao tunahitaji sisi tujue madini wamepewa shilingi ngapi, Wizara ya Kilimo wamepewa shilingi ngapi, na hiyo wizara ya vijana imebaki na shilingi ngapi.
Okay. Aha.
Tukijua labda let's say imebaki labda bilioni 1 kamili wizara ya vijana, okay fine, tutengeneze mfumo wa wazi. Muone mfumo wa weakness ya kuhusu application system ya mfumo ambao wizara imetoa kwamba watu wote watume email kwenye email ya vijana@go.tz. Hivi tuko serious kwamba unataka watu watume application ya kuomba mkopo kwenye email? Are we serious? Hivi hili jambo linaonyesha kwamba wizara iko serious na watu kupata mkopo? Yaani vijana zaidi ya milioni 10 watume maombi kwenye mfumo wa email.
Aha.
Tunahitaji,
Mambo, wewe unaongoza vijana wa aina gani?
listen.
Labda tuanzie hapo. Vijana ambao wako chini ya uongozi wako ni vijana wa aina gani?
Subiri,
Au unatarajia kesho na kesho kutwa uongozi wako unapoendelea utoe vijana wa aina gani?
hapana. Moja kwanza mimi nazungumzia kwa niaba ya vijana wote. Achana vijana ambao naongoza mimi.
Aha.
Nazungumza kwa niaba ya vijana wa Kitanzania ambao vijana hao kuna baadhi tunazungumza wako vijijini, wako interior.
Aha.
Lakini pia unapozungumzia habari ya mfumo wa kufanya maombi kwa mfumo wa email, ni upi uwazi ambao tunauona sisi? Nani amepata?
Email kwa Kiswahili ni barua pepe. Kila mtu anaifahamu.
Sahihi, hatupingi. I understand. Tunataka tuwe na mfumo ambao Unaweza ukaenda kumgusa kijana mpaka aliyoko vijijini kule. Kwa sababu hizi fedha sisi wakati tunaongea kuhusu habari ya milioni 200 tuliweka wazi kwamba hizi fedha zisiishie Dar es Salaam na Arusha peke yake.
Okay.
Tunahitaji ziende mpaka vijijini kule, Songwe ndani ndani, Songea ndani ndani, zifike hizi fedha. Sasa lazima tujue Songwe wana vijana wangapi kwa data ambazo tunazo, Dar es Salaam wako wangapi?
Aha.
Zile fedha zigawiwe kutokana na idadi ya vijana ambao wako sehemu fulani, ili tuweze kuwanufaisha, wanufaike vijana wa kila kona nchi. Kuna vijana ambao wanafanya vilimo huko ndani ndani huko, ukienda ukamkopesha kijana milioni 2, ana uwezo wa kutengenezea faida milioni 2 ndani ya msimu mmoja.
Si ndio maana pesa zimewekwa kwenye, zimegawanyishwa kwenye sekta sasa.
Hapa.
Mimi
Rama anataka kuuliza swali, ehe.
Ru unaona unambana, lakini sahihi kwa kumbana kwako. Wana hoja, lakini nje ya hoja mimi nina hoja.
Mimi nauliza.
Sahihi, mimi nina hoja kwake pia kwamba wanasiasa baadhi ambao wanazungumza, tuliona ACT leo Chauma, hoja ni kwamba vijana kupata. Inawezekana kwamba vijana wote wakapata hii mikopo na wengine wakiwa hawana sifa, kwa sababu ukiangalia sera pia, nje ya kuandika katika kuomba unatakiwa uandike mradi, lakini si mradi tu, mkakati wa utekelezaji wa sera yenyewe ya taifa maendeleo ya vijana ni kukuza elimu, ujuzi unaoendana na mahitaji ya soko la ajira.
Sahihi.
Je, hawa ambao nyinyi mnawapigia debe kupata wana hivi vigezo kwa mujibu wa sera na si kwa maana ya kuwachuja? Hili mmeliangaliaje? Na
Vijana wako tayari kupokea hizo fedha na vijana wengi wana vigezo. Pointi ya msingi ni kwamba tunahitaji kuwatengenezea vijana mfumo rafiki wa wao kuweza kupata fedha hizi. Leo ukiweka mfumo ambao unakwenda kuwanufaisha vijana ambao wako mjini peke yao ni changamoto. Leo ukiweka mfumo ambao wanaweza kufaidika vijana ambao wako Dar es Salaam peke yao ni changamoto. Tunahitaji tupate mfumo ambao kila mkoa unakwenda kunufaika na fedha hizi. Ndio maana hata ukiangalia fedha zingine zilikuwa zinatoka kwa mfumo wa halmashauri, kwa sababu halmashauri wana structure yao ambayo wameshaitengeneza, wana mfumo mzuri wa kuweza kumfikia yule kijana kuliko wewe waziri, kwa sababu waziri wewe uko top, uko juu ya nchi huku. Vipi kuhusu kijana ambaye yupo Kigoma kule ndani, yule wa Tandahimba vipi?
Si ndio maana kuna email sasa hapo mambo ili waziri azipate.
Wakati
Na anataka kuzungumza
Labda mimi
waziri atasoma email za vijana wote nchi nzima, yeye waziri
hapa.
no,
aweze kupitia vigezo vyote vya yule kijana yeye peke yake. Ndio.
Na Pumzi anataka kuongea.
labda kabla Pumzi hajaongea, mimi nilikuwa na swali moja. Nadhani kuna yani kuna kama misinformation ambapo maybe kuna watu, kuna kitu kina miss. Kwa sababu hizo pesa ambazo zilikuwa zinatoka kwenye halmashauri, moja kati ya changamoto kubwa, zile pesa zilikuwa hazirudi. Na zilikuwa hazirudi kwa sababu gani? Mfano sasa hivi unaona umeweka issue ya NIDA na umesema mtu mmoja na watu wajicommit. Kwa sababu unaweza kukuta tumechukua pesa kwenye kikundi. Alafu inafika wakati wa marejesho, zile pesa wale vijana wale wale ndani ya miezi miwili mitatu, kila mmoja ashapata issue zake nyingine, wanagawanyika. Pesa hazirudi, kumkamata hakuna.
Sasa una serikali ambayo inashinda kudai.
Hakuna.
Wakati listen, leo tuna makampuni ya Kikenya tu hapo ambayo yanakopesha mtu ambaye hamjui online tu.
Subiri basi kwanza tumalize. Subiri basi kwanza tumalize.
Lakini kuna vigezo vya kuandika huko online.
Subiri subiri sasa tumalize.
Ni jukumu la serikali kufanya mchakato wa kuweza kujua wanampataje huyo kijana.
Hayo makampuni ya kukopeshi wewe bila namba yako ya NIDA.
Labda mambo subiri, ungesubiri kwanza nimalize.
Kwa nini nasikia mtu si anayo? Okay.
Sasa ndio maana nasema sisi vijana ukiamua kusaidiwa na wewe saidika.
Sahihi.
Saidika.
Kwa maana ipi sasa? Tunaweza tukalaumu tu mfumo wa email, lakini nadhani huu ni kwa sababu watu wanajicommit wenyewe. Na sio kwamba ndio maana kuna maafisa vijana, maafisa maendeleo ya jamii kwenye ngazi za wilaya, na nakumbuka waliagizwa wakati ili waziri mkuu anakabidhi hiyo hundi, moja kati ya vitu ambavyo walisema wale maafisa halmashauri kwenye ngazi ya halmashauri wahakikishe kwamba wanawasaidia na kuwawezesha vijana.
Na halmashauri, yes.
Sasa zile pesa pia, moja kati ya sababu ambazo zilikuwa haziwezi kurudi kwa sababu kulikuwa hakuna mfumo mzuri, kulikuwa masharti ni kama yamelegezwa. Unakuja wewe na kikundi chako cha watu 10, kwa sababu ni kikundi tu cha halmashauri, mnajuana na mtendaji, mnajuana na mkurugenzi pale, mnapewa mkopo.
Hizo ndio changamoto ambazo sisi
Mwisho wa siku pesa zirudi. Lakini sasa hivi vigezo mmepewa, uwe na NIDA, mnado mnaona vinani, utume email.
umeona vigezo leo vimetoka, vigezo vimetoka tarehe 19, ni baada ya kupiga kelele nyingi tokea tarehe 3.
Sio kwamba waziri
Ndio maana kuna vigezo. Walikuwa hawana hata mpango wa kutengeneza vigezo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao tayari wameanza kupewa fedha huko Mwanza bilioni 7 bila vigezo kuwepo.
mimi naomba
Naomba Pumzi aseme hapo ili tuheme vizuri. Msema.
ngoja kabla ya Pumzi, na mimi nataka kabla ya Pumzi hapo nimshirikishe Pumzi pamoja na Bwana Mambo.
Maana mnammaliza point Pumzi.
Unajua vigezo, mimi nataka tujenge hii hoja hapa tupate faida na wengine wapate faida. Nimeisoma sera na ukiangalia sera inafanya vijana wanaopigiwa debe si wote wa kuchukua huu mkopo kwa sababu wanakosa sifa, na ili wapate huu mkopo wana namna ya kuingia katika hizo sifa. Hii ya vigezo si kitambulisho NIDA, kauli ambayo ilitoka siku ya Jumamosi, Mheshimiwa Waziri alifafanua, Siamini kama wote ambao wanapigiwa debe wakiandika kwamba wanaweza kupata. Wazo kuu ni mradi. Hoja yangu ni hii hapa. Ushiriki wa vijana kwa mujibu wa sera katika sekta za kijamii na kiuchumi umetaja kuhusisha umiliki, kuongoza, kusimamia na kuendesha shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika sekta za kijamii, na mazingatio ni manufaa yao vijana, lakini zaidi ujuzi na kile ambacho wanaweza kusimamia. Hivi kwa tathmini ya haraka, Bwana Pumzi na Bwana Mambo, vijana wote wanaopigiwa debe wana sifa za kuchukua mkopo hata kama wana vitambulisho na vigezo vilivyotajwa kwa kuandika tu?
Ni nashukuru.
Hapana.
Nataka ni kwanza nilitolee ufafanuzi kwa mimi nimepata bahati ya kuwa nilipewa kibali maalum na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kufanya makongamano mikoa 10 na nimekaa na vijana katika chuo, lakini pia nimepata bahati ya kuendesha makongamano katika Mwenge wa Uhuru 2024 na 25 mwaka jana Iringa. Nimekaa na vijana 99% nakaa na vijana najua. Na moja kazi kubwa ya vijana walikuwa naomba mwaka 2024 mikopo ya halmashauri ilipigwa stop, na ilipigwa stop kwa sababu ya kuto kurudishwa zile pesa.
Hamna marejesho.
Nadhani unakumbuka ripoti ya CAG ikatoa ripoti baadaye kufanya maboresho kwamba kuwe na NIDA, kuwe na mfumo maalum wa kuomba ile mikopo. Lakini pia moja ya kazi ambayo tulikuwa tumeiomba na ambayo tulipigia kelele ni mikopo ya mtu mmoja mmoja. Tulibaini kuwa kwamba mikopo ya wakati mwingine ya vikundi inaleta vikwazo. Wizara imeleta kuwa mkopo huu unaweza ukaomba kwa kikundi au kwa mtu mmoja.
Mmoja mmoja.
Hicho ndio tunasema tunashukuru kimefanywa nini kazi.
Kazi.
Sasa nataka nitoe mwongozo katika sera. Sisi vijana tuna sera ya taifa ya maendeleo ya vijana, ambapo toka wizara hii ilivyoanza 92 na 96 ikaanzishwa hiyo sera, na 2007 ikafanywa maboresho, na 2024 pale Dodoma tukaifanyia maboresho. Vijana wenzangu natamani wafahamu hii sera. Sera inasemaje? Kuna malengo, yani navisoma hivi kwa mfano. Sera inasema elimu na ujuzi, kipengele cha kwanza, na vijana. Mikopo lazima izingatie huko elimu na ujuzi kwa vijana. Mbili, uvumbuzi na ubunifu kwa vijana.
Subiri kidogo. Elimu na ujuzi kwa vijana, kwamba hiyo mikopo wapatiwe wenye elimu na ujuzi ama iende kuendeleza elimu na ujuzi. Naomba clarify hapo.
Maana yake hivi tunapozungumzia elimu na ujuzi kwa vijana, kwa mfano hawa content nini hawa?
Content creators.
Content creators.
Ya, ule ni ujuzi na elimu, wanatengeneza.
Watengeneza maudhui.
Unaelewa? Na ndio maana wizara imekuwa makini kufuatilia hii sera. Lakini uvumbuzi na ubunifu wa vijana, kuna vijana wana ubunifu katika mambo ya kilimo.
Na wanavumbua vitu.
Vijana na mapinduzi ya kidijitali, kipengele cha tatu. Ajira kwa vijana, kujiajiri wenyewe. Nne, ushiriki wa vijana katika sekta za kijamii na kiuchumi, mambo ya kilimo, viwanda, ndio hiyo SIDO. Sita, uzalendo na kujitolea kwa taifa. Vijana kama wana wajibu wa kujitolea, wanahitaji kuwezeshwa katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha. Lakini afya na lishe, malezi na makuzi kwa vijana, utaaluma ya maendeleo ya vijana, uongozi na utawala, masuala ya vijana na jinsia, vijana na usimamizi wa mazingira, na vijana wenye ulemavu. Na ndio maana Wizara ya Maendeleo na Vijana haijajifunga kusema hizi pesa tumepewa, kwa sababu wanaamini kwamba vijana wote ni mtambuka, wako katika kila wizara. Lakini ukienda sasa katika hii sera inasema wizara itafanya kazi na wizara na wadau wa kwanza maendeleo ya vijana, ambayo ndio ofisi yenyewe hiyo, Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Mbili, Wizara ya Fedha. Sijui tunaelewana hapo, Wizara ya Fedha. Tatu, masuala ya wizara ya nani, masuala ya mipango na uwekezaji. Nne, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Sita, tunazitaja vizuri, kilimo, uvuvi na mifugo. Sijui tunaelewana hapo. Elimu na sayansi na teknolojia, masuala ya afya, viwanda na biashara, utamaduni, sanaa na michezo, usimamizi wa mazingira, ulinzi, jeshi na kujenga taifa, wizara ya nini, mawasiliano na teknolojia ya habari, ambayo ni tunasema nini hiyo content nini?
Creators.
Wizara nyingine, idara za wakala wa serikali, mahakama, serikali za mikoa.
Okay, sawa.
Hizo ni mfano. Yani sera
Haija
yani wizara haijajifunga yenyewe. Kwa hiyo kilichofanyika hiki katika zile wizara sita, kuna vitu ambavyo kama wizara imeamua, kwa mfano kama unavyosema kuna mtu ana kilimo, pesa zile mimi nilivyomuelewa waziri hazijaenda katika zime, kwamba mtu anayetaka kuomba kwenye mambo ya kilimo apitie wapi?
Natamani kumuuliza mambo.
Kwenye wizara
Wizara ya Kilimo, alafu baadaye wale Wizara ya Kilimo
Yani
kule ambapo anapataga kila kitu.
watapeleka nini?
Kwa hiyo akifika kule aseme kuna hela za vijana huku naomba mimi ni
Za vijana.
Mambo naomba
kijana.
Watapeleka miongozo. Mimi nilivyoielewa, hajagawa zile pesa.
nikuulize swali.
Yaani ndio maana hajagawa pesa kusema wizara hii imeleta.
Sawa,
Na ndio maana nadhani
Omari, naomba
Kwa sababu nani anayesubiri? Nani anafanya nani anafanya
Mwenyekiti linda kikao.
Haya, haya, haya.
vetting? Subiri nielezee.
mwenyekiti linda kikao.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.